Alaikum warahmatullahi wabarakatu. Kwa ndugu zetu wa Kristo, amani ya Mwenyezi Mungu iwe nanyi. Leo tunaisoma aya ya Quran na ni katika sura Tauba, ni sura At-Tauba ambapo ni aya ya 9 verse 17. Haiwi kwa washirikina kuhisabika wanaimarisha misikiti ya Mwenyezi Mungu hali wanajishuhudia kwa ukafiri. Hao ndio ambao vitendo vyao vyema vimeruka patupu na katika moto watakaa daima. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema nini? Kuna wale watu ambao wanajenga misikiti, wanawalisha wajane, wanawajali maskini, wanafanya amali njema na lakini bado wanahusikana na mambo ya ushirikina. Hao ndio Mwenyezi Mungu ambaye anazungumzia. Unapata mtu anajenga msikiti na lakini amevuga jini, amevuga nyoka, ama hata anaenda kwa makaburi kufanya ibada za makaburi. Hawa ni washirikina, na endapo wataiaga dunia katika hiyo hali ya ushirikina, hawaingii peponi, bali makazi yao ni motoni. Na vile vile kuna sura ya 4 katika sura An-Nisa, chapter 4 verse 48, ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hakika Allah hasamehi kushirikishwa na husamehe kwa yasiyokuwa haya kwa amtakaye. Yaani Mwenyezi Mungu anasema nini? Ile dhambi ya kumshirikisha, yani kumfanyia msaidizi, ama kusema ati sijui Mungu ako na mtoto na unaabudu ule mtoto wake, ama shirki ni kufanya kutafuta msaada kwa kitu kingine kisipokuwa Mwenyezi Mungu. Hiyo yote ni ushirikina. Na hakika ya yeyote ambaye anafanya dhambi ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na aiage dunia, huyo mahali pake ni motoni. Hiyo verses tumeona ni mbili na ziko verses mingi zenye zinaongelea mambo ya shiriki katika Quran Karim. Tukiendelea kupata zingine tutaendelea kuwasomea ili muweze kujua wale ambao wanachanganyikiwa mpaka wanasema mbona waganga wote ni Waislamu, mbona majini zote ni Waislamu wanavuga. Utapata kuna Wakristo pia wanavuga majini, na hata tuko na evidence kuna majini hata baadhi ya Wakristo ambao tunawajua ambao wanavuga majini. Kuna hata wengine mtu anaitwa John Onyango ama John Otieno ama John nani ama James Mukwenyi, na utapata anaenda anaandika bango kubwa ati Abdulaziz bin Omar kutoka Kitui, sijui kutoka Tanzania, sijui kutoka Dar es Salaam, na unapata tu ni mtu hata wa hapa anaweka ile bango. Sasa watu wanafikiria kumbe Waislamu waganga wote ni Waislamu. Mimi najua hata kuna mpaka waganga ukienda pale karibu upande wa kwetu kule utapata kuna waganga hata huko upande wa hiyo njia ukienda nyumbani kulikuwa na mwingine alikuwa anaishi hapo kwa barabara, lakini alikuja kaiaga dunia pia na alikuwa ni Mkristo. So unapata ile shirki inafanywa na watu wote, Wakristo na Waislamu, na lakini Waislamu nawaambia mjitahadhari kabisa, kwa sababu endapo utapatikana na dhambi ya shirki wakati ambapo utaiaga dunia, basi mahali pako ni motoni. Vile vile kama unahitaji mawaidha zetu in full video, unatutafuta kwa nambari za simu 07 46 01 92 42, 07 46 01 92 42. Utazipata nambari zetu za simu ili upate full video. Sasa salamu alaykum warahmatullahi.